Kwanza naomba kwa nafasi hii nimshukuru Mungu kwa uhai aliotupa, lakini kipekee zaidi diwani ubarikiwe sana. Na nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe. Mimi binafsi, mtu yoyote anayegusa afya ya binadamu ni mtu shujaa sana kwangu. Hata niliyotaka kuyaongea yamepotea, kwa sababu ni kama umemaliza kila kitu. Kwa sababu afya ndio inayotufanya hata leo tukae mahali hapa. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu aongeze pale ulipopunguza. Mimi pia ni mdau mkubwa, ni mlezi wa wazee Ruvungo. Na mwaka huu nilialikwa Ruungo, nikawapa wazee wa Ruungo bima wazee kama 54. Kwa hiyo inshallah na Kihonda Magorofani tutasaidiana pia. Wanasema uzee na wazee kama sikosea.
Wanasema uzee na kuzeeka au kuepeki.
Haukwepeki. Uzee na kuzeeka ukwepeki. Hata wao walikuwa vijana wa zamani lakini sasa hivi ni wazee. Kwa hiyo wote tunaelekea huko. Lakini pia tunakupongeza sana Mheshimiwa Diwani. Mara nyingi huwa wanasema uzuri wa mtu huwa haujui mpaka aondoke. Nimebahatika kuwa na diwani msomi, mpole, mcha Mungu, mtake nini tena? Kuna sehemu madiwani wanatafutwa kwa tochi. Uzuri sisi tunapita kata zote 29. Kuna sehemu watu hata diwani wao hawamjui anafanana vipi. Sasa kwa kuunganisha hili, lengo langu kubwa nililotaka kusema, tukibebwa tubebeke. Unajua hakuna kitu, Mungu ameumba kitu nature kwa kila binadamu. Wengi huwa tunaamini unaposaidiwa sio lazima urudishe fadhila, lakini kibinadamu tu tulivyoumbwa, ukisaidiwa basi hata uoneshe kwamba una utayari wa kusaidiwa na una appreciate. Hata usiporudisha, lakini umuone, kuonesha tu kwamba Bwana nashukuru kwa ulichonifanyia. Hiyo ni nature ya binadamu tu. Lakini pia huwa inatia moyo yule mtu aliyefanya afanye na kufanya na kufanya, kwa sababu wengi wanavyo, lakini ni wangapi wanaotoa? Ni wachache sana. Pia napenda kushukuru viongozi wa chama na jumuiya zake kata Magorofani. Kwa kifupi, kata yetu ilikuwa ngumu kidogo. Hichi ni wote tunafahamu. Ilikuwa ni kata ngumu kidogo. Na mimi naamini sehemu yoyote ukisimama na mshindani ukashinda, inaonesha nguvu ulionayo. Kwa sababu kuna kata zingine hazikuwa na upinzani kabisa. Sasa usipokuwa na upinzani unajipima na nani? Kwa hiyo Magorofani inaonekana ni kiasi gani mmeaminiwa na watu. Kitata mimi nilikuja, nilikuwa mratibu wa uchaguzi. Siku ile hukuniona, sio kwenye kampeni.
Nilikuwa maana nilikuwa nimeinamia hivi, lakini
Uliniona siku ya uchaguzi? Tulipiga doria huko. Na uzuri siku ile tulikuwa hatuna hata nguo za chama. Wenyewe tunaita kazi maalum. Lakini yote kuhakikisha tumeshika dora, na ndio maana watu wote leo tupo humu ndani, watoto wa mama mmoja, tunafurahi pamoja. Na hili ndio lengo kubwa. Lakini mimi pia huwa kila siku nasema, mimi kwenye siasa kwa mara ya kwanza nimeingia mwaka 22. Kwa mara ya kwanza nimetoka nyumbani nikagombea, watu wakanipenda, namuona mamangu pale Kifea, Wakanichagua. Kwa hiyo nina deni kubwa sana sana kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nimepata ndugu, nimepata marafiki. Huwa naamini hata kesho Mungu akinichukua mbele za haki nazikwa kwa heshima. Lakini heshima hii tunaoitafuta inabidi tuipiganie, haiji tukiwa tumekaa, ni lazima tuitafute. Waheshimiwa wenye viti na wajumbe, viongozi wenu wamefanya kazi kubwa mno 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 kuliko. Kuna kipindi tulikuwa ofisini pale tunaondoka saa 11 asubuhi tunaenda kupiga miswaki tu na kubadilisha nguo tunarudi ofisini. Na ndio maana kiongozi alisema ukimwona kobe juu ya mti kapandishwa. Mimi naomba niongee machache sana. Viongozi mliochaguliwa na bahati nzuri mmerudi wote. Uchaguzi wa mwaka huu umetupa somo kubwa sana la kujifunza. Tunakoelekea watu wanaendelea kujua demokrasia, utandawazi na vitu vingi. Uchaguzi wa sasa sio kama uchaguzi zilizopita zingine, umekuwa na mwamko mkubwa sana. Watu wanajua nini wanachokitaka. Watu hawako tayari kupelekwa pelekwa. Kuna mitaa mmetupa shida sana viongozi, hasa ambao mlikuwa mnatetea, ambao hatukustahili kutumia nguvu kubwa kiasi hicho. Kwa sababu kama tumekutuma ukafanye kazi za wananchi, basi fanya kazi za wananchi. Kwa sababu inatupa sana urahisi, hatutumii nguvu. Lakini zile sehemu ambazo hawakufanya vizuri tumetumia nguvu sana na haikutakiwa. Sasa kule tulikoharibu, tunakoenda tuanze ukurasa mpya. Viongozi sisi ni mabosi wa wananchi, tunachaguliwa na wananchi. Unaweza ukatoboa kura za maoni, lakini huko nje unaenda kuchaguliwa na wananchi. Na kwa watu ambao mmepewa dhamana, huu ndio muda wenu wa kuonesha watu kwa kweli mmetumwa kuifanya kazi. Na kufanya kazi ni kuangalia kwamba wananchi wamekuamini wa mtaa wako. Kesi kubwa tulizokuwa nazo mgeni rasmi katika kupita kampeni, uzuri umesema wajibu wa viongozi. Kesi kubwa tulizonazo ambazo kwangu mimi niliziona mbili. Kwanza, viongozi kuto kuitisha mikutano. Hilo ni tatizo kubwa sana. Katika sheria za uongozi nadhani mkutano unaingia kwenye kuitisha mikutano, nadhani unaingia kwenye kanuni, ni kanuni
Kanuni kwenye kanuni.
kabisa.
Na kwa mitaa kila baada ya miezi 2 mkutano.
Lakini pia tulikuwa tuna kesi ya mihuri, lakini sidhani kama Kionda Magorofani sijasikia kesi ya mihuri. Kionda Magorofani oye! Inaumiza sana mheshimiwa, kuna baadhi ya sehemu unaenda mtu ana shida, mwenyekiti anamwambia kama unaweka hata simu nikugongee barua, ukipata 5,000 10,000 utaleta, utachukua simu yako. Inaumiza sana. Lakini pia tunakuwa wabinafsi, kwa sababu ukienda kule hawasemi mwenyekiti, wanasema mwenyekiti wa CCM. Wenye viti oye! Wanasema mwenyekiti wa CCM. Sasa kwa nini unatuchafua si wengine ambao hatuhusiki? Kwa hiyo tuna imani sana uchaguzi huu umetupa fundisho kubwa sana. Tunaenda kuanza ukurasa mpya. Baada ya miaka 5 hii itakaomalizika, mgeni rasmi na kuahidi kabisa uchaguzi utakaofuata tutakuwa tunapiga kampeni tumelala kitandani, kwa sababu tuna uhakika tumefanya kazi tuliyotumwa. Na inawezekana, inawezekana kabisa. Lakini pia naomba tu kusisitiza, mnaenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna mahusiano ya chama na serikali ni muhimu sana. Wenye viti mnapoenda kusimama kule, mnaenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hakikwepeki. Kwa hiyo inasikitisha kweli, kesho kesho kutwa unasikia mwenyekiti, mimi simuungi mkono diwani.
Simuungi mkono mbunge, simuungi mkono rais. Inawezekanaje? Haiwezekani. Kwa hiyo mimi rai yangu kubwa, mwakani tunaelekea, mwakani si mbali, tumebakiza siku chache, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kama alivyosema diwani, mheshimiwa mgeni rasmi, mabalozi na wenye viti ni watu wanaosaulika sana, lakini ndio waliobeba dola, ndio wenye watu. Nyinyi ndio wenye watu. Sisi wilayani hatuna watu, mkoani hawana watu, taifa hawana watu. Sisi tukishuka wilayani tutakuja kuonana na nyie. Lakini mzee wangu wa Kitata unamjua nyumba moja mpaka mwisho wa mtaa wako. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusimama hapa tukijidai kama mwenyekiti na balozi haujafanya kazi. Kwa hiyo mimi kwangu mabalozi na wenye viti ni watu ambao wanawaheshimu sana na tunawathamini sana. Na inshallah huko mbele serikali najua itafanya mambo mazuri kuhusu hawa watu. Kwa hiyo najua mnafanya kazi kwa mapenzi ya dhati, kwa sababu hizi kazi hazina malipo, hazina mshahara. Na kufanya kazi ambazo hazina mshahara ni maana yake imetoka ndani ya moyo wako. CCM oye!